Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Mtu wa Mungu unakonisikiliza, nataka nikwambie jambo hili. Inawezekana kwenye safari yako ya maisha mambo mabaya yameongezeka na ni mengi kuliko mambo mazuri yanayotokea kwenye maisha yako. Umekuwa ni mtu ambaye huamini kama utaokolewa, utahifadhika au utakuwa mtu ambaye ulimhitaji uwe. Safari yako imekuwa na vikwazo kuliko mafanikio. Safari yako imekuwa na maumivu kuliko furaha. Safari yako imekuwa na mashambulizi kuliko amani. Safari yako imekuwa na vikwazo kuliko kustawi na kufanikiwa. Inawezekana maswali yako ni kujiuliza hivi, mimi nimezaliwa kuteseka, nimezaliwa kupata shida, kwa nini hii dunia na nimekuja kufanya nini? Inawezekana imefikia ile hatua ya maisha yako umeanza kuyalaumu kwamba bora usingezaliwa wala na kuwa hapa duniani, kwa sababu umekuja kuteseka badala ya kuwa na furaha. Lakini leo nataka nikwambie kwamba ajenda kubwa ya Mungu juu ya maisha yako ni wewe uwe na furaha, uwe na amani, ufanikiwe, uwe nyota na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Kusoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 18, anakuambia hivi kwamba Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wake wa mbinguni. Utukufu unaye yeye milele na milele. Amina. Leo nataka nikutoe wasiwasi, nikwambie kwamba utukufu wa Mungu unaye yeye milele na milele. Mungu anataka akuokoe na kila baya linaloandama maisha yako, bila kujali ni mateso mangapi umepitia, bila kujali ni changamoto ngapi umepitia, bila kujali ni maumivu mangapi ambayo yanakusonga na unakata tamaa. Lakini leo anza kuamini kwamba Mungu hataki uzidi kuteseka, hataki uzidi kuhangaika, hataki uzidi kusumbuka, hataki uzidi kuumia hapa duniani. Mungu Mwenyezi ndo maana ameruhusu hata maadui waendelee kuishi katikati, kwa sababu Mungu aweza akamua mtu ila baadaye hukumu yake ni ya haki. Ndio maana ukifuatia maandiko matakatifu akaruhusu kwamba magugu na ngano vyote vikuwe pamoja, alafu baadaye atakuja kutenga. Kwa hiyo safari yako ya maisha usianze kusumbuka, kuhangaika na kusema mbona watu wote wanaonitenda mabaya mpaka leo wanaishi. Lakini Mungu yeye anajua, ni mwenye haki na anaelewa na anachunguza na anajua. Unachotakiwa wewe ni kuzidi kumwamini na kupambana kumpa sifa, heshima na utukufu yeye, kwani yeye amepanga mambo makubwa kwenye maisha yako. Usije ukaanza kulipiza kisasi, usije ukaanza kuwachukia wenzako, usije ukaanza kuhukumu, kwa sababu Mungu yeye anajua na moja kwa moja ameshaandaa baraka na neema kwa wale watu ambao ni wenye haki. Maisha hapa duniani, usiache kutenda mema, na lazima ujue kwamba Mungu atakuokoa tu na kila baya. Unachotakiwa ni kujiweka karibu na kumwamini yeye na kutokuwa na mashaka juu yake. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.